Usije ukafikiri kutengeneza mafanikio kunakuja tu, kunaanza na title yako, kunaanza na jina lako. Umeona sasa hivi hapa mko wengine imetoka Mbweni, si ndio? Kwa nini umekuja hapa? Wengine imetoka si wapi? Kwa nini umekuja hapa? Kwani huko mlikotoka hawamhubiri Yesu? Huko mtaani kwenu hakuna makanisa jamani? Yapo. But why you are here? Kwa nini uko hapa? There is a man, kuna mtu ambaye alikubali kujisacrifice, kuliinua jina lake mbele za Mungu ili lifanyike solution kwenye maisha ya watu. So wakati wote wewe ukisikia Prophet Dan, wewe unayenijua tayari unaanza, yule ndio baba yangu, yule ndio baba yangu. Yaani ninabarikiwa nikimwona, ninabarikiwa akinifundisha, ninabarikiwa nikiona. Wewe unanifahamu. Sijui unanielewa? Kwa sababu huyo mtu alitoa sadaka maisha yake kulitengeneza jina lake. Now, kwa utumishi ambao ninaendelea kumtumikia Mungu, yani unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, you see now unafanya vitu Mungu anafanya kupitia mimi. Bado Mungu anaendelea kulikuza jina langu siku kwa siku, saa kwa saa, sekunde kwa sekunde, mpaka kupigiwa simu na bishop ambaye yuko mbali. Hii yote ni kwa sababu jina tayari limeanza kutiki kwenye ulimwengu wa roho. Kuza jina lako. Okay, kuna teknolojia ambayo ipo sasa hivi. Ukiwa na account ya Instagram, ukiwa na account ya TikTok, ukiwa na account ya YouTube, ukiwa na account ya Facebook, na ukiwa na members wale marafiki wachache kama Instagram, TikTok na Facebook na YouTube. Ukiwa na followers wachache wale wanaokufuatilia, wanaokupenda, wanaokuelewa, ukiwa nao wachache, kuna namna unaweza ukatoa pesa unawalipa vijana wa IT, halafu wale vijana wa IT wanaikuza akaunti yako. Umeona hicho kitu? Wanaikuza akaunti yako, maana wanaipeleka viral akaunti yako. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ulikuwa na watu 100, unajikuta na watu K15. Maana yake 1500, 15,000 unakuwa nao pale marafiki ndani ya lisali moja, unakuwa na marafiki 15,000 ndani ya lisali moja. Pamoja kwa ndani kuna maroboti, kuna watu ambao sio watu, kuna takataka zote, kuna kumbi kumbi humo ndani, lakini zimekuja kama followers wote, kama marafiki 15,000 akaunti yako inasoma pale. Kama mzungu amekuwa na teknolojia namna hii kukuza akaunti ya mtu iliyokuwa ndogo ikajulikana kubwa zaidi, vipi kuhusu Mungu kulikuza jina lako? Na Biblia inasema kabisa, nitalikuza jina lako. Kuna namna ya kukuza jina lako. Nitalikuza jina lako. Unataka ufanye biashara, jina lako kwanza sio tu kukua, halijazaliwa. Kuna kuzaliwa kwako, halafu kuna kuzaliwa kwa jina. Nikuulize swali, kati ya wewe na jina nani aliyeanza kuzaliwa? Kati ya wewe na jina nani aliyeanza kuzaliwa? Ulianza wewe kuzaliwa, likafuata jina baada ya kuzaliwa. Ulipozaliwa wewe, wakatunga, wakaangalia, wakaona huyu ni Yohanes, tumpe Yohanes. Na tena jina lako unakuta ukitafuta sana utagundua kuna Yohanes mwingine alikuwepo kwenye ukoo. Kwa hiyo ulianza kuzaliwa wewe. Baada ya kuzaliwa wakaanza sasa kutafuta jina, jina likaja, ukabandikwa pa. Anayepewa jina ni aliyezaliwa kwanza. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote kwenye maisha kinachohusisha mafanikio kama jina lako bado halijakuzwa. Likikuzwa jina, alright, kuna watu ambao wako mitaani kwenu mnajulikana kwamba huyu ndio fulani, yani nichukue mfano gani? Muuza chakula. Ziti lugha nzuri? Ni lugha nzuri? Mama lishe. Ila mimi binafsi naona nikisema mama lishe kama nimemshusha kidogo. Mama lishe. Sawa, tumuite hivyo kwa heshima zote. Mama lishe. Mama lishe maana yake nini? Mtu anayewalisha watu. Ah, sawa. Mama lishe.
Kwa nini hapo wa hotelini wanaitwa nani? Wale wa hotelini wanaitwa nani? Wahudumu. Kwa nini inaitwa mama lishe vile vya mhudumu? Na wote wanatupa chakula. Ni dharau kwa mama lishe. Kwa hiyo ni mama hotelia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajulikana kama wakina mama hotelia huko mitaani, wanapika chakula, wanawalisha watu, pika chakula. Sasa hata kama una watu watatu, una watu wanne, una watu watano unaowalisha chakula, kwenye ulimwengu wa roho jina lako ndio lina uwezo wa kuwabeba watu wanne. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukimtafuta Mungu kwa bidii akalikuza jina lako hata kwa 1% tu, kama ulikuwa unawalisha watu 10, utajikuta unaanza kuwalisha watu 50, kwa sababu tayari Mungu amelikuza nini? Jina lako. Sasa wengi sana Wakristo tunaomba maombi ya kukuza biashara, sio kukuza jina. Nataka nikwambie kuna watu wanaenda kula kwa Shishi Food sio kwa sababu ya ubora wa chakula, ila kwa sababu ya title, kwa sababu ya jina ambalo tayari ameshajipatia. Duniani leo tunasemaje? Kibongo bongo tunasemaje? Amejipata. Kwa hiyo kajitafuta, amefanyaje? Amejipata. Kwa hiyo nenda kula kwa Shishi, nenda kula kwa Shishi, ni jina. Halafu kuna watu wengine ukiwakuta wanakula kwa Shishi wanakwambia nipige picha, nipige video, ni shoot. Angalia sasa, tembea kwenye mitandao, kwenye Instagram na TikTok, utaona kuna jamaa amefungua biashara ya kuuza mihogo na samaki kule Coco Beach. Ndiye anayetrend sasa hivi. Wasanii wote, comedian wote, utaona wanashoot video wako Coco Beach wanakula mihogo na samaki. Ndiye jamaa anayefanya biashara sasa hivi nzuri. Samaki mkubwa, mihogo ambayo huko mitaani mnayo. Angalia jamaa anakuza jina kupitia muhogo ambao wewe kila siku unaulalia, unauluka, unauacha pale basi haya. Unauacha basi haya. Alafu kuna mtu anatumia huo muhogo kulikuza jina lake. Sasa hivi anawalisha wasanii, anawalisha watu maarufu. Sio pizza. Muhogo unaolimwa Tanga, sijui Bagamoyo. Inawezekana wewe ndio ukawa mkulima na sijui, lakini wewe unayelima huna jina, ndio maana hatukujui. Halafu kuna mtu mmoja anachukua mihogo kwako ya 100,000 analisha wasanii. Anachukua kwako gunia moja shilingi 15,000 anawalisha wasanii mihogo mitatu shilingi 50,000. Muone hiyo mambo eh? Kinachopigwa bei pale sio muhogo, title, yani jina la mtu ndio linauzwa. Ukinunua nguo kwenye duka la GSM ukaenda kununua ile ile nguo Tegeta, ni bei mbili tofauti. Tegeta unaweza ukaipata kwa shilingi 18,000, kwa GSM ukaipata kwa shilingi 45,000. Unalipia jina lake, unalipia jina lake. Nikuulize wewe mwanangu uliyekaa hapa, jina lako linaingiza pesa au ni mashida tu? Miayo tu. Ukiulizwa unaitwa nani? Naitwa fulani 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 fulani. Majina yangu hayo. Na kwenye mitandao ya kijamii unayageuza, unayaweka kwa namna ya Kiingereza. Andika pili, utaandika pili. Inaingiza nini kwenye akaunti? Ni kila Jumapili mtumishi lazima aone kuna spirit zimeingia. Not money, spirit zimeingia. Ni muhimu sana watumishi wa Mungu kuombea majina, kuyakuza majina ili yawe na impact kwenye maisha yetu. Kuza jina lako. Unaweza ukawa unamiliki pikipiki kama chombo cha usafiri, lakini hiyo hiyo pikipiki unaweza ukaliombea jina lako ukajikuta Mungu amekupatia wateja permanent 100, ambao kupitia hao wateja 100 wakakufanya sio tu uwe na pikipiki moja, wakakufanya uwe na pikipiki zaidi ya 5 na ukaajiri na watu. Kwa sababu gani? Umelikuza jina lako kiasi kwamba kila mtu akija kijiweni namtaka fulani, kila mtu akija kijiweni namtaka fulani. Wengine hawakujua, wanasema yule pale namtaka, hawakujua yule pale namtaka. Kwa nini? Umelikuza jina lako. Watu wa dunia wanawazidi maarifa kwa sababu wao wanaenda kwenye ufalme wa giza, wanaenda kutoa sadaka kwa ajili ya majina Halafu ninyi mmekaa kanisani mnaombea kazi zenu. Kuombea kazi unayoifanya ni kuikuza jina la bosi wako. Ndio maana utaachishwa wewe kazi, kampuni itaendelea kudumu. Utaachishwa wewe kazi, bosi ataendelea kuajiri wengine. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa miongoni mwa watu wanaoombea jina lako. Lakini jina lako linazidi kuwa weak, weak and weak and weak. Mungu anamwambia Abraham, nitalikuza jina lako. Kumbe kama unavyoona mtoto anakuwa ndio jina la mtu. Ulikuwa na mwaka mmoja, ulizaliwa una mwaka 0, una siku, una masaa. Ulianza masaa. Yes, ulianza sekunde, umezaliwa na sekunde. Ukaja lisaa, masaa mawili, mwezi, miezi miwili, masaa matatu, sijui mwaka, mwaka wa kwanza pili. Sasa hivi una mwaka wa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Unafikisha hiyo miaka. Ilitakiwa kwa kadri unavyozidi kukua kimiaka ulikuze na jina lako. Niambie, umri ulionao sasa hivi, hizo namba za umri wako ukazichukua ukaziingiza kwenye ukubwa wa jina lako, yaani jina lako ndio likawa lina namba hizo kiukubwa, ungekuwa nani leo? Inawezekana msajili wa kwanza wa mdhamini wa kwanza wa mashindano ya ligi ya NBC ungekuwa ndo wewe. Ungekuwa ndo wewe, kwa sababu umelikuza nini? Angalia tu kwanza hii michezo ambayo nyinyi mnaenda mnaangalia mechi. Yanga ameshinda, Simba ameshinda. Kuna jina pale juu linaitwa NBC. Ni jina la nini? Jina la nini? Benki ya mtu hiyo. Ameikuza jina lake mpaka anafika anadhamini timu ambazo zinaangaliwa na maelfu na mamilioni ya watu. NBC. Jina. Lakini wewe umekaa tu. Namwamini Bwana kwa jina lako hilo. Mtafute kwa jina lako alivyopauka kule nyumbani kwenu. Hata akipaka mafuta ya kolei. Yaani ukimwangalia nywele zenyewe, ukimpiga kibao zinaruka juu, zinapunyuka punyuka.